Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika ikitangaza moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Hujambo popote ulipo, jina langu Harrison Kamau.
Na mimi ni Sunday Shomari nikukaribisha kwenye matangazo yetu ya leo jioni, ikiwa ni Alhamisi tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2021. Tunasikika pia kupitia redio zetu shirika kwenye eneo zima la maziwa makuu, ikiwemo 107.5 FM Nairobi, Kenya. Karibuni.
Katika matangazo yetu hivi leo, shughuli za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli yakaribia kukamilika, wakati leo watu wakimuaga mjini Chato ambako hatimaye atazikwa kesho.
Za kibinafsi za Burundi zilizoko nchini Rwanda zimepigwa marufuku, huku wadadisi wakisema kuwa huenda Rwanda imechukua hatua hiyo kama mojawapo ya hatua kuelekea kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Burundi.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za dunia zikisomwa na mwenzangu hapa Sunday Shomari.
Wafanyakazi wa shirika la Médecins Sans Frontières au MSF wanaosafiri katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia wanasema waliwaona wanajeshi wa Ethiopia wakiwafyatulia risasi raia wanne, shirika la madaktari wasio na mipaka lilisema Alhamisi, likilaani ghasia katika mzozo wa miezi 5. Mapigano kati ya wanajeshi wa serikali ya Ethiopia na chama tawala cha zamani cha eneo hilo Tigray People's Liberation Front TPLF yamewaua maelfu ya watu na nyumba zao na maeneo ya milima yenye wakazi karibu milioni 5. Ingawa serikali ilitangaza ushindi mwishoni mwa Novemba, mapigano yameendelea na Umoja wa Mataifa na vikundi vya misaada vinasema ukosefu wa usalama unazuia misaada inayohitajika kufika kwa maelfu ya raia. MSF ilisema wafanyakazi wake walikuwa wakisafiri kwa gari lililowekwa nembo za wazi wazi kati ya mji mkuu wa mkoa wa Mekele na mji wa Adigrat Jumanne. Walikutana na kile kilichoonekana kama matokeo ya shambulizi la kuvizia na msafara wa jeshi la Ethiopia. Serikali mpya ya umoja ya Libya itawita Alhamisi kuondolewa mara moja kwa wamluki wote wa kigeni katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita ambayo inaelekea kwenye uchaguzi ifikapo mwisho wa mwaka. Nchi hiyo iliingia kwenye machafuko baada ya dikteta Muammar Gaddafi kuangushwa na kuuawa katika ghasia zilizoungwa mkono na NATO mwaka 2010 ya madaraka. Mapigano yalisimama wakati wa msimu wa joto uliopita na kusitishwa mapigano rasmi mwezi Oktoba kulifuatiwa na kuundwa wiki iliyopita kwa serikali mpya ya umoja inayoongozwa na waziri mkuu wa mpito Abdul Hamid Dbeibah. Kuwepo kwa wapiganaji wa kigeni wanaokadiriwa kuwa 20,000 na mamluki kutoka eneo la Libya kunaonekana kama tishio kwa serikali ya mpito inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kuelekea uchaguzi wa Desemba 24. Janga la korona lilizidisha ufisadi nchini Afrika Kusini kwa mwaka jana, likifungua mianya mingi katika sekta ya afya nchini humo, kundi linalopinga na kufuatilia ufisadi lilisema hii leo Alhamisi. Shirika la Corruption Watch lilisema limepokea ripoti 4780 za ufisadi mwaka jana, idadi ya pili kwa kiwango cha juu zaidi tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Ingawa janga hilo liwavunja moyo, wastani wa kesi 11 zilipokelewa kila siku kwenye mtandao, shirika hilo lililoko Johannesburg lilisema. Usimamizi mbaya, ufisadi wa ununuzi na wizi ndio uliotajwa katika orodha hiyo, huku sekta ya afya yenye faida kubwa ikikumbwa zaidi. Na wataalam na wachambuzi wa kisiasa wanasema Israel inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kisiasa kuwahi kutokea katika muda wa miongo kadhaa kutokana na kutokuwepo na mshindi wa moja kwa moja. Kura zikiendelea kuhesabiwa hii leo baada ya uchaguzi wa bunge ya Jumanne, si waziri mkuu Benjamin Netanyahu wala si wale wanaotaka kumwondoa madarakani wenye viti vya kutosha kuunda serikali. Abdu Shakur Abud anayo taarifa kamili.
Uwezekano wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuunda serikali mpya ya mseto umetoweka baada ya chama cha mrengo mkali wa kulia kukataa kujiunga na ushirikiano wote Na chama cha Waarabu wenye kufuata misingi ya kidini ya Kiislamu. Chama cha kizalendo cha Wayahudi Yenem kimetalia muungano itakaohusisha chama cha Waarabu cha UAL ambacho kimepata viti 4, na Netanyahu atalazimika kujadili nao kujiunga katika serikali yake. Uchaguzi huo ulikuwa wa nne katika kipindi cha miaka 2 na ulikuwa kwa sehemu kubwa ni kura ya maoni kuona ikiwa Netanyahu ataweza kutawala akiwa anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Lakini si kambi ya Netanyahu wala kambi ya wale upinzani waliogawika zilizoweza kupata viti 61 katika bunge la viti 120 vinavyohitajika kuunda serikali. Ikiwa asilimia 93 za kura zimekwisha hesabiwa, Netanyahu na washirika wake wamepata viti 52 kulingana na viti 57 vya upinzani. Matokeo rasmi yanatarajiwa kesho Ijumaa, na hivyo bila ya kufikiwa makubaliano na Netanyahu kutoweza kuunda serikali au upinzani kushindwa kuunda serikali, basi Waisraeli watalazimika kupiga kura kwa mara ya tano, jambo ambalo halijawahi kutokea nchini.
Za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden anapanga kukutana na waandishi wa habari hii leo huko Ikulu katika mkutano wake wa kwanza na wanahabari tangu aingie madarakani mwezi Januari. Wakati Biden amerudisha tena mikutano ya kila siku ya msemaji wake na waandishi wa habari na kujibu maswali katika muundo mwingine wa habari, yeye ndiye rais wa kwanza katika miongo minne kuchukua muda huo katika muhula wake wa kwanza bila kufanya kikao rasmi cha maswali na majibu na waandishi wa habari. Ni fursa kwake kuzungumza na Wamarekani kwa hakika moja kwa moja kupitia wanahabari, msemaji wa Ikulu Jen Psaki aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne. Kwa hivyo nadhani anafikiria juu ya kile anachotaka kusema, kile ambacho anataka kuwasilisha, ni wapi anaweza kutoa taarifa mpya. Anatazamia fursa ya kushirikiana na vyombo vya habari huru, alisema Psaki. Biden huenda akakabiliwa na ndani, ikiwa ni pamoja na upigaji risasi wa watu wengi huko Georgia na Colorado, hali katika mpaka wa Marekani na Mexico, na majibu ya serikali kuhusiana na janga la korona. Siku moja baada ya mgomo wa ukimya ambao uliacha mitaa ya miji mingi kote Myanmar ikiwa mitupu, waandamanaji walitoka nje kwa nguvu tena siku ya Alhamisi katika kuonyesha upinzani dhidi ya jeshi linalotawala nchi hiyo. Kuna ripoti zilizosambaa za wanajeshi kutumia nguvu kuvunja maandamano katika mji wa kusini mashariki wa Mawlamyine na huko Hpapun, mji mkuu wa jimbo la kusini mashariki la Karen. Wanajeshi pia waliwakabili waandamanaji wakifanya mikesha ya sala na mishumaa kote nchini humo, na ripoti za mtu mmoja aliyepigwa risasi na kuuawa. Wanaharakati wanaounga mkono demokrasia waliwasihi watu kadhaa kukaa majumbani mwao na kutofanya biashara yoyote siku ya Jumatano, ikiwa ni mbinu mpya yanayozidi kuwa mabaya kwa maandamano ya kila siku ambayo yamefanyika bila kusimama tangu kiongozi wa chama cha National League for Democracy Aung San Suu Kyi na viongozi wengine wa ngazi za juu wa serikali ya kiraia walipoondolewa mamlakani na kukamatwa na jeshi mwezi Februari. Mfereji wa Suez ulisimamisha safari za meli kwa muda hii leo wakati juhudi za kuondoa meli yenye urefu wa mita 400 ya kubeba makontena ambayo imezuia njia ya maji zikiendelea kwa siku ya tatu na boti 8 zikifanya kazi ya kuvuta meli hiyo. Meli hiyo iitwayo Evergreen ambayo ina urefu karibu sawa na jengo la Empire State New York ilikwama kando ya njia moja ya mfereji upande wa kusini siku ya Jumanne asubuhi baada ya kupoteza uwezo wa kukata kona kutokana na upepo mkali na dhoruba ya vumbi. Sasa inazuia usafirishaji kwa pande zote mbili kupitia moja ya njia kuu duniani za usafirishaji wa bidhaa, mafuta zinazounganisha bara Asia na Ulaya. Boti 8 kubwa kati yao zenye nguvu ya kuvuta tani 160 zimekuwa zikijaribu kuivuta meli ya Evergreen kutoka kwenye mfereji huo, mamlaka ya mfereji wa Suez SCA ilieleza katika taarifa yake.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika moja kwa moja kutoka hapa Washington DC.
Kwenye taarifa tulioipa kipaumbele hivi leo ni kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli umeagwa kijijini kwao Chato tayari kwa mazishi yatakayofanyika kesho Ijumaa. Shughuli hiyo imefanyika katika uwanja wa michezo wa Magufuli na kuongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Shughuli ya kuaga Magufuli ndiyo ambayo imefanyika hii leo hapa katika uwanja wa mpira wa Magufuli Chato Geita. Ni shughuli ambayo imeongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye ametaka mshikamano zaidi kwa Watanzania katika kipindi hiki taifa likielekea kupumzisha mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli hapo kesho.
Tuendelee kushikamana sana katika kulijenga taifa letu. Tayari mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuonesha njia, ameliwacha taifa hili likiwa salama, ameliwacha taifa hili likiwa na heshima kubwa sana. Tuliona alitutoa kwenye uchumi wa chini na kutuweka katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao umetabiriwa.
Ilikuwa ni siku ya wananchi kutoa heshima zao za mwisho, ambapo wakazi wa Chato na mikoa ya jirani wameshiriki kwa wingi katika shughuli hii, huku vilio na simanzi vikitawala.
Ametuachia kujitambua ambako tulikuwa tujitambui, kwamba Tanzania ni taifa lenye utajiri, ni taifa lenye uwezo kiuchumi ambayo linaweza kujitegemea. Kwa hiyo ni alama kubwa ambayo naiona kwamba mheshimiwa ameiacha. Linalobaki ni sisi kuamua kuienzi.
Kwa hekima na busara na kazi aliyokuwa anaifanya yenye uadilifu, yenye upendo, yenye amani, yenye kumcha Bwana. Kwa hiyo kimetugusa sana.
Ameiheshimisha tiba asili kwa Watanzania wote kwa ujumla na kuwaeleza kinagaubaga faida ya tiba asili nchini na kuweza kuitumia bila uoga wala wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hivyo tutafata nyayo zake katika kumwenzi, kwanza kabisa kufanya yale yote mazuri ziwe katika mfumo wa kisasa.
Utendaji wa hayati Magufuli unaelezwa kuacha viwango ambavyo havina budi kuwa kipimo kwa wanaowania nafasi hizo.
Na nadhani hata miaka ijayo kila atakayekuwa anataka kukimbia kwenda kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anatafakari ule utendaji wa Rais Magufuli. Anawaza hivi kweli nitafika pale alipofika yeye? Anawaza hivi kweli nitakuwa silali usiku na mchana natatua matatizo ya wananchi? Atakuwa anawaza mambo mengi. Kwa hiyo nasema pamoja na Dr. Magufuli kuondoka, lakini zawadi kubwa ambayo ametuachia ni kwamba sasa ameset kiwango cha urais wa Jamhuri ya Muungano kiasi kwamba yeyote yule anayekuja baada yake, baada ya miezi miwili mitatu, watu watakuwa wanajua huyu ndio ama sio.
Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na serikali, maziko ya hayati Dr. John Pombe Magufuli yanataraji kufanyika kesho majira ya saa 10 jioni katika makaburi ya nyumbani kwao, umbali kama wa kilomita.